Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hino nyingine kuwa na nyinyi, na namshukuru Sheikh kunipatia nafasi nyingine kuzungumza, kunipa nafasi kuzungumza na nyinyi tena. Nawatakia nyote saumu makbul, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate faida za umwezi zote, zikiwemo ndani faida za afya na zinginezo. Taanza inshallah kuzungumza kuhusu faida za kufunga saumu. Watafiti, researchers, walichukua panya wakawagawanya group mbili. Group moja wakawa wanawapa chakula kila wakati, wanawapa chakula kila saa, kila siku. Lakini group nyingine walikuwa wanawalisha kwa vikwazo, mara wanawapa, mara wanawastopisha, wanawapa, wanawastopisha. Baada ya muda wale panya walikuwa wakilishwa kwa vikwazo, wale ndo waliishi zaidi, wale ndo wakawa na afya njema zaidi kuliko wale panya wengine. Na pia wale panya walikuwa wakilishwa kwa vikwazo, kwenye bongo lao kuna part inaitwa hippocampus. Kwenye hiyo part ya bongo waliona kuna mabadiliko ya kikemikali, chemical changes, ambao iwafanya hawa panya wanafanya zaidi vizuri katika mitihani ya kumbukumbu, hizi memory tests. Mnyama ama mtoto, kitu cha kwanza akiwa mgonjwa anawacha kula, kwa sababu akiwacha kula ule mwili wenyewe unajisafisha, unatoa ile sumu, na kama kuna maumivu yoyote unajitengeza. Sasa mtu akifunga ule mwili unatoa hormones. Kabla sijaenda mbele, wata niwaeleze ni nini hormone. Hormone ni kitu ambacho mwili inatoa, alafu inakwenda hiyo hormone ni substance, inakwenda inasaidia mwili kufanya kazi katika viungo vingine kama kuchoka, kukasirika, kulala, kusikia njaa, kuwa na hofu. Yote hiyo ni kazi ya hormones. Sasa mwili ukifunga, mwili watoa hormone ambayo inaitwa growth hormone. Hino growth hormone inatoka na kawaida inaketi madakika tu ndani ya mwili, lakini ukifunga inakuwa zaidi mwilini. Na hino growth hormone inasaidia kujenga nguvu za misuli, kujenga, kukata mafuta na pia yale misuli yenyewe kuwa na nguvu. Maana inajenga misuli inakuwa na nguvu na inakata mafuta. Hino growth hormone inatumiwa kutibu obesity, yani unene wa mwili. Pia hino growth hormone inasaidia kama mtu amevunjika mfupa, hino growth hormone inasaidia mfupa kupoa haraka, kama umevunjika kupoa haraka, na pia inasaidia mifupa kuwa na nguvu. Growth hormone pia inasaidia ulale vizuri, uconcentrate vizuri, na pia inasaidia uwe na moods nzuri, maanake kila saa inasaidia mood zako zinakuwa sawa. Athletes au ma professional athlete, wanariadha, wakati wowote wanaambiwa, wakati wowote wakishamaliza kufanya mazoezi, nusu saa baada ya mazoezi watumie chakula ambacho kina protein nyingi. Kwa nini wanaambiwa wale watumie chakula chenye protein? Kwa sababu ile protein inasaidia kujenga misuli na kukata mafuta. Hata kuna ma trainer, ma professional wana recommend mtu akifanya mazoezi afunge kwa sababu hizi faida ya growth hormone. Ile kazi ile ile protein ino growth hormone inafanya. Kwa hivyo ma trainers wana recommend watu wafunge kama wanafanya mazoezi.
Sasa pia hawa maathlete wakitaka kucheat ino mambo ya doping, wakitaka kutumia haya madawa ambayo hayakubaliwi katika sports sana, wanatumia steroids na hino growth hormone, na ino yote ino faida unapata ukifunga. Faida nyingine ya ukifunga ni mwili una normalize na kama unafanya sawa hormone nyingine ambayo inaitwa ghrelin. Ghrelin kwa jina lingine ni hunger hormone, manake ni hormone ya njaa. Ukisikia njaa huwa ile ghrelin imepanda kwa mwili, inaiambia mwili sasa uko na njaa. Lakini ukifunga ile ghrelin huwa kwa mwili inatoka ile kisawasawa, inakuwa stabilized, na kwa hivyo ukiendelea kufunga mwili wako hausikii njaa wakati wa kula, unasikia njaa only wakati mwili unahitaji chakula. Na saumu ukifunga, hiyo ni njia best ya mtu kuacha uraibu. Kama unavuta sigara, unatumia uraibu mwingine, wakati ukifunga una nafasi kubwa ya kuacha uraibu. Pia kufunga inachelewesha kuzeeka. Ukifunga zile process za mwili zinafanya unazeeka kitaratibu kitaratibu. Faida nyingine ya kufunga, kufunga inapunguza inflammation. Inflammation ni kama moto, moto umewaka mwilini. Sasa ndo unapawa dawa utaona zinaitwa anti-inflammatory kama hizi kina diclofenac. Sasa inflammation kuna aina mbili, kuna acute na chronic. Sasa acute jina lingine tuweza tukasema ile inflammation nzuri, kwa sababu mfano kama umekatika ama una mafua ama una hizi sinuses, zote hizo ni inflammation nzuri. Lakini sasa inflammation mbaya ile chronic ni kama kila wakati mwili wako unapigwa na stress, unapigwa na mahoma, unapigwa na hizi sumu zilizoko kwenye mazingira, kama kila saa unakula chakula kibaya, zote hizo ndo zile inflammation mbaya ndio inasababisha migonjwa kutokea. Faida zingine tumeziona ni faida za tumbo, za digestive system. Ukifunga ndani ya mwili kuna kitu kinaitwa glycogen. Hii no glycogen ndio ni ile store ya energy. Maana mwili kufanya kazi yoyote, kuinua mikono, kuinua mzigo, kuzungumza, lazima mwili ipate energy. Sasa hiyo energy iko kwa wingi ndani ya glycogen. Sasa ukifunga baada ya siku 2, ile glycogen inazimika, inajiturn off. Inamaanisha mwili lazima sasa upate chakula kutoka ndani. Na chakula kutoka ndani, mwili inaanza kula yale mafuta, cholesterol, inaanza kuchoma kwa sababu mwili upate energy. Faida nyingine ya tumbo ni inasaidia kusaumu, inasaidia kutoa uchafu ndani ya matumbo, na pia inasaidia kupigana insulin resistance. Insulin resistance ino ni kama unakula chakula kibaya, sasa ile insulin yako mwilini haitoki vizuri na haitumiki vizuri. Sasa kama haitumiki vizuri na haitoki vizuri, mara moja kupata ugonjwa wa sukari. Na pia saumu inaongeza metabolic rate. Metabolic rate ino ni muda ile chakula kuingia kwenye mdomo mpaka kutoka mwili, ile kukitumia kile chakula kukichoma kitoke energy ifanye kazi mpaka chakula mpaka itoke ndani ya mwili. Sasa faida nyingine ni ya cardiovascular system ya moyo. Ukifunga ule mwili unapata stress, lakini ni ile low level, si ile stress ya mbaya ile ya kukuumiza. Na ile low level stress ni nzuri kwa sababu ina strengthen, inafanya ile misuli ya moyo inakuwa na nguvu. Na pia kufunga inateremsha pressure Na kusaidia ku lose weight. Zote hizi zinasaidia katika migonjwa ya moyo, na pia kuchoma cholesterol na mafuta, na pia kufunga inakufanya unakuwa na moods nzuri. Pia zote hizo zinasaidia migonjwa ya moyo. Na sasa wameona pia kufunga ina potential kutibu ugonjwa wa sukari. Manake wanafanya research kuangalia moja kutibu ugonjwa wa sukari iwe ni kufunga, ambayo yote inasaidia katika migonjwa ya moyo. Sasa katika faida za kichwa wakati wa kufunga, kuna kitu ndani ya mwili inaitwa endomorphin system. Hizi endomorphin system inatoa endorphins. Hizi endorphins ni kwa jina lingine ni morphine ambao inatoka ndani ya mwili. Na hizi endorphins zinasaidia kuondoa maumivu mwilini, kusikia raha, kwa all the time, kila wakati uko unajifeel uko positive, unasikia raha mwili. Saumu inasaidia vitu hivyo, na pia saumu inapigana against depression. Maanake ukisikia hizi positive, ukisikia hizi hivi vitu hizi endorphins zinazofanya zote inasaidia kupigana against depression. Na kwenye tumbo 50% ya dopamine, dopamine jina lingine inaitwa feel good hormone. Maana dopamine ndo inasaidia kusikia raha, na kuna 90% ya serotonin pia inasaidia kupigana depression, iko ndani ya tumbo. Kwa hivyo kama unalijaza lile tumbo, hizi kazi yake huwa haiko sawa sawa. Kwa hivyo ukifunga kidogo unafanya kazi ya hizi dopamine na serotonin inaendelea kufanya kazi vizuri, na kutoka hapo kupigana migonjwa ya depression. Na pia ukifunga inasaidia memory na kulearn. Tuona sote Ramadhani twaja madarasani twaelewa, sio? Lakini ingelikuwa si Ramadhani saa 8 ukiketi darasani sote tungelikuwa tunlala. Na katika faida za saumu kwenye immune system 70 to 80% ya immune system iko ndani ya tumbo. Kwa hivyo twaona ile tukifunga ile immune system inapata kazi, inapata nafasi kujitengeza na kufanya kazi vizuri. Pia ukifunga ule mwili unatoa kitu kinaitwa killer cells ambayo yasaidia kupigana migonjwa tofauti tofauti, na pia kama migonjwa ya kensa, ukifunga hazipati zile cells za kensa hazipati chakula na zinakufa kufa. Pia kufunga inasaidia migonjwa kama pumu, manake upati zile allergy kusitia mwilini, migonjwa kama arthritis, pia migonjwa haya kama Alzheimer's na Parkinson ambayo sasa tunayaona kwa wingi. Kuna daktari mmoja alisema, the best thing you can do for your body is to fast. The best and the most important thing you can do to your body is to fast. Manake kitu kizuri zaidi na muhimu zaidi waweza ukafanyia mwili wako ni kufunga, kwa sababu dawa, mazoezi, faida zake itakuwa si kama umefunga. Wazungu walikuja na diet moja kutoka 1940. Hiyo diet wanaita 5-2, maana 5 na 2 diet. Hiyo ndio diet ndo wanaisifu sana na mpaka leo ndo wanaitumia, wanasema hiyo ndio diet best. Hiyo 5-2 maanake inamaanisha siku 5 unakula, siku 2 ufunge. Sisi alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashatuonesha miaka yote. Kuna madaktari wa Amerika, madaktari wa moyo ambao wanafunga siku 2 kwa sababu wameona faida ya kufunga siku 2 katika wiki, kufunga siku 2.
Tatu na khamis.
Na kuna daktari mmoja yuko John Hopkins University, moja katika ni profesa tasi daktari moja katika university best duniani, Anaitwa Profesa Mark Mattson, huyu kwa department ya neuroscience ya mabongo. Alifanya study akawa kuangalia zile saumu, faida za saumu kwenye kichwa cha binadamu. Alifanya study kuangalia ile kufunga siku mbili, ile Jumatatu, kufunga siku mbili kwa wiki inafanya nini kwenye kichwa cha binadamu. Kitu cha kwanza aliona ukifunga Jumatatu na Alhamisi, ile siku mbili kwa wiki, una ile kufunga inasaidia kupigana migonjwa kama ya Parkinson na Alzheimer. Hayo yote ni yale migonjwa ya kichwa, kwa sababu aliona kwa bongo ambao lina chakula, kuna chakula kingi zaidi kuliko inavyohitaji, ndio mara moja kuharibika na kupata migonjwa. Aliona katika study yake kwa ukifunga unali challenge lile bongo. Kwa hivyo na bongo ukili challenge, bongo lina react na bongo ukili challenge kwa kufunga lina react kwa njia nzuri, kwa sababu kuna mabadiliko ya kikemikali yanatokea ndani ya bongo. Aliona huyu profesa kwa ukifunga inaongeza cognitive function. Cognitive ni inatoka jina la Kilatin, maanake cognition, maanake mambo ya kusoma, inasaidia kuelewa, memory. Maanake cognitive function ni kitu ambayo ina affect kusoma. Aliona ukifunga mara mbili kwa wiki inasaidia vitu kama hivyo. Na pia aliona kwa inapunguza inflammation. Tulisema kwa inflammation ikiwa mbaya inaleta matatizo. Na pia aliona ukifunga inasaidia mtu ku deal na ile stress vizuri. Mtu anayefunga akipata stress ana deal nayo vizuri kuliko yule ambaye hafungi. Na pia huyu profesa aliona ile ukifunga, kuna sote tuko na DNA. DNA maana ile ndio ni function of life. Cells zetu zote mwilini, kila cell ina DNA. Kwa hivyo ino DNA ikianza kuharibika ndio kunaanza kutokea migonjwa tofauti tofauti. Sasa huyu profesa aliona ukifunga ile DNA, ile kufunga zile DNA mbaya zina saumu inasababisha kukufa na pia inasababisha kutoka zile cells zingine ambazo ni nzuri. Kwa hivyo zile cells mbaya zinakufa, zinabakia zile cells nzuri. Sasa kuna daktari tulizungumza kuhusu ile migonjwa ya kichwa. Kuna daktari mmoja Amerika anaitwa Dr. Kelly Broban. Yeye ni msichana, yeye ni psychiatrist, ana treat hizi migonjwa ya bongo. Huyu daktari sasa, wagonjwa wakienda na depression, amestop, amewacha kuwapa watu dawa. Hapa mbio ukiwa na kidogo dalili za depression unapelekwa kwa daktari wa kichwa, mbio unaanzishwa dawa za depression. Lakini huyu amestop sasa, ameona kuwa wagonjwa wake wanaendelea zaidi kwa sababu ya chakula kama kufunga kuliko dawa. Kwenye tumbo kuna mshipa, kuna nerve inaitwa vagus nerve. Ino mshipa, nerve ino ina connect kutoka tumbo mpaka kwenye bongo. Sasa ndo tulisema kwa ile dopamine na zile serotonin zinatengezwa nyingi kwenye tumbo. Kwa hivyo wanatibu kwa ile chakula tu, wanatibu depression. Sisi tumeinukia kuamini kwa lazima kila siku tule mara tatu kwa wiki, kwa siku, na kando hapo tule bitings na majuice, maji. Kwa uhakika ile kiwango chote cha chakula mwili hauhitaji. Wanaopromote hivi vitu ni makampuni ya chakula na makampuni ya dawa. Manake wataka hivyo kwa sababu wanataka profit ambazo hazimaliziki. Watu ambao wana afya nzuri wanaofunga hawana faida, si profitable kwa hizi kampuni.
Hata madaktari, sisi daktari yoyote atakwambia university hatufundishwi kuhusu chakula sana, kwa sababu wajua tukifundishwa kuhusu chakula mwisho tutakwenda kwa njia ya chakula cha Uislamu, ile ndia vile Uislamu ulivyotuambia. Na kila science ikifanya uchunguzi kila muda inaonyesha kwa ile ndia ya kuishi ya Kiislamu ndio ni ndia ya kisawasawa. Sisi tunafikiri kwa ugonjwa ni kitu chengine na maisha yetu lifestyle ni kitu chengine. Haa, zote zinaingiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kuwa kitu chochote kizuri ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, na kitu kibaya ni kwa sababu sisi mikono yetu, na inaingiana katika migonjwa, kwa sababu haya migonjwa tunayoona kila siku ni kwa sababu chakula kina play part kubwa, moja katika sababu kubwa ya migonjwa, kwa sababu hatuli vizuri. Na tungelikuwa tunafuata zile suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kufunga baada Ramadhani, kula vile alivyotuambia, kufuturu vile kufungua mwadhini tunavyotakiwana. Na kwa hakika migonjwa mingi tungelikuwa hatuna. Tulipokuwa wadogo tuambiwa kuwa ukifungua mwadhini usinwe, wakati wa kula usinwe maji mingi kwa sababu hutoweza kula. Lakini si kweli, ni opposite. Wakati wa kufungua mwadhini wataka unywe maji mingi, tunywe maji ule mwili upate kurudisha yale maji yalotoka. Na tukisema tulizungumza hizi hawa makampuni ya dawa hawataki, wao kazi yao ni kama kutibu zile symptoms, hawatibu ugonjwa. Ni kama paka ameingia ametia choo, badala ya kukiondoa kile choo wewe unapiga perfume. Ama kama tuko chumbani kuna waka moto, wewe unakuja unatia maji, unazima tu moto alafu unawata, huendi kutafuta kitu gani kimesababisha ile moto kuwaka. Ni muhimu watu wajue zile vitu gani vinaleta migonjwa. Prevention is better than cure. Sisi dini yatuambia kila ugonjwa una dawa yake, lakini sasa ukienda kwa daktari unaambiwa ugonjwa huno hautibu. Si kweli. Migonjwa yote tunaweza kuyatibu tukifuata vile ile Kiislamu tunavyotakiwana tuishi. Sisi system ya hawa madawa ni kupawa dawa, kupawa dawa, kupawa dawa. Ni kama moto nilivyosema, moto unawaka, wewe unatia maji, hutafuti sababu ya ule moto. Kila moto ukija unatia maji, kila moto ukiwaka unauzima kwa maji. Mwisho aidha ule moto utachoma nyumba nzima ama yale maji yatafanya nyumba ifurike. Kuna profesa mmoja Denmark alisema katika experience yake aliona kuwa binadamu anahitaji dawa moja tu ama mbili maisha yake yote. Lakini sasa sisi tutaona mtu anatumia dawa 8, anatumia dawa 10, wengine 12. Tushaona ni kwa sababu mbio watu madaktari wanataka kutibu hizi symptoms kuliko kutibu mgonjwa. Lakini madaktari pia mikono yetu yamefungwa kwa sababu ile system yenyewe ya education. Mfano nakwambia mimi mwenyewe, mfano university ile kusomea dawa inaitwa pharmacology. Tulipokuwa university tulisoma madawa karibu mwaka mzima. Tulikuwa na buku karibu page 1500. Ndani ya buku kuna madawa 2000. Na ukifungua page moja kuna madawa karibu 20,000. Ukifungua page moja madawa 7, page moja dawa 7. Na buku ilikuwa ni karibu page 1500. Ndani kulikuwa madawa karibu 20,000. Siku ya exam, mtihani, katika lile buku lote unaletewa dawa 3 tu katika zile madawa 20,000. Sasa maanake watakufanya utajua dawa zote. Lakini wakati wa nutrition, wakati wa kula university, Tulikuwa na hilo somo la nutrition, hata labda mwezi haukufika, na ukitaka nenda, usipotaka usende, na hakuna mtihani. Sasa hivi ndivyo vitu vinaochangia katika migonjwa. Sisi kila siku twasikia kwa curriculum ya Kiislamu lazima ibadilishwe. La, kitu ambacho kinafaa kubadilishwa ni curriculum ya education ino yao ambao ni sana wanalenga ku maprofit kuliko ile siha ya binadamu. Alhamdulillah, tumeona faida nyingi za saumu na inshallah faida kubwa tutakwenda kuziona mbele kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallu ala nabi.